Unapenda mwanaume wa aina gani? Kwanza una mpenzi?
Sina mpenzi.
Mbona jibu limetoka kinyonge hivyo?
Sina mpenzi, nimeachwa.
Nimetoka kinyonge.
Umeachwa.
Umeachwa.
Wewe unakuachaje mtoto mzuri hivi?
Umeachwa au
Nimeachwa.
Umeachwa wewe.
Amna, mimi ndo nimeachwa.
au una gubu?
Mtu tu from nowhere, amna. Siwezi kusema nina gubu. Unajua kuna vitu vingine. Lakini tuviache.
Unapenda mwanaume wa aina gani?
Mwanaume yote mradi anapumua.
Eh? Mwanaume mwenye pesa na asiye na pesa, yupi kwako anakuvutia?
Mimi ukiwa huna pesa nimekupenda, tutaishi.
Takuletea gozigozi mimi hapa.
Ukiwa una pesa alafu sijakupenda, hatuwezi ishi.
Okay. Wewe umeplani kuingia kwenye maisha ya ndoa ukiwa na miaka mingapi?
Yaani mimi kuanzia sasa hivi Mungu akipenda, nikifika natamani kuolewa, natamani kutulia, natamani kuwa na familia.
Unatamani kuolewa?
Okay.
Okay.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba uamini mahusiano kwa sababu labda kwa sababu yaliyotokea kwenye maisha nini na nini ama ni nini?
Amna, sisemi kama siamini mahusiano, lakini nahisi tu wakati wa mimi kupata mtu sahihi bado
Unamsubiria.
Namsubiria.
namsubiria.
Mpo wengi, Dida naye anamsubiria, huyo mwenzako naye anamsubiria.
Maana wanawake wote, hakuna swali hili ukimuuliza mtoto wa kike yote, lazima anakwambia tunasubiria, tunasubiria.
Mimi kwenye umri wangu nasubiri nini? Mimi nishasubiri sana mdogo wangu, subiri yule mtu ambaye Mungu atakupa.
Unasubiri. Jana siku
Piga goti chini, muombe Mungu akupe mwanaume aliyekuwa ni mwema kwako, kwa sababu umepitia magumu mengi.
Kabisa.
Kwa hiyo kama umepitia magumu mengi, yani kuna changamoto ambazo utazipitia na bado kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavipitia zaidi. Kwa hiyo piga goti chini, usikurupuke. Au mashoga zako ambao tayari wameshamishana na mabwana ndani wanakufukuza wewe kwa umri wako.
Ni wao.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tutarejea.